Watakiwa wewe ujue. Sasa kuna madhhabu littihadiyya. Madhhabu littihadiyya ni lile kundi la watu wanaosema wahdatul wujud, umoja wa ulimwengu, kwamba ulimwengu wote ni kitu kimoja. Madhehebu yao wao wanasema kullu ma yusma'u fil wujud sawa'un kana haqqan wa sidqan au batilan wa kadhiban wa zuran wa buhtanan sawa'un akana nadhman am nathran sawa'un akana kalamu al-a'jamiyyin au aswat at-tuyur au al-hayawanat فكله كلام الله عز وجل ونعوذ بالله من ذلك. مذهب الاتحادية wao ni wale wanaodai kwamba maneno yote yanayosikiwa katika huu ulimwengu ya haki au ya batil, ya kweli au ya uongo, ni nadhmu, yani tungo za shairi, za mashairi au maneno ya nathri, maneno ya Waajemi na wasiokuwa Waajemi, sauti za ndege na vinginevyo katika wanyama hayawani, vyote hivyo ni maneno ya Allah. Kila sauti inayosikika katika ulimwengu, hayo ni maneno ya Allah. Na hii ndio kauli aliyosimamia kiongozi wao anayefahamika kwa jina la Ibn Arabi At-Ta'i. Ibn Arabi bila alif na lam katika neno Arab, Ibn Arabi At-Tai. Huyu ndiye alikuwa rais katika Wahdatul Wujud. Kunia yake inaitwa Abu Bakr au Abu Abdullah Muhiddin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Hatimi At-Tai Al-Andalusi. Bwana huyu amezaliwa Andalus huko Spain mwaka 560 na amefariki mwaka 638. Masufi wanamuita Ash-Sheikh Al-Akbar, ndio yule wanampa lakabu ya Ash-Sheikh Al-Akbar. Huyu ni sufi mkubwa sana, Ibn Arabi At-Tai Abu Abdullah au Abu Bakr Muhiddin Muhammad bin Ali ibn Muhammad Al-Hatimi At-Tai. Huyu bwana masufi wanamuita Ash-Sheikh Al-Akbar wal-Kibrit Al-Ahmar. Ash-Sheikh Al-Akbar wal-Kibrit Al-Ahmar, wanamuita Al-Kibrit Al-Ahmar. Ukishasikia Al-Kibrit Al-Ahmar maana yake ni kwamba ni mtu nadra sana kupatikana. Al-Kibrit ni aina fulani ya madini ambayo hutengenezwa kwayo baruti na vitu vingine, nadhani kitu kama salfa hivi, al-kibrit. Sasa ikiwa al-ahmar inakuwa ni nadra kupatikana. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kipekee kwa wao, anaitwa Ibn Arabi At-Tai, maarufu kwa sababu Ibn al-Arabi wako wawili. Kuna Ibn al-Arabi al-Maliki, mwanachuoni mwenye tafsiri Ahkamu al-Quran, ana kitabu Al-Awasim min Al-Qawasim na nini tena, naam, Aridatu al-Ahwadhi min sharh Jami' at-Tirmidhi. Abu Bakr Ibn al-Arabi al-ma'ruf wal-mu'arraf, sawa. Alafu kuna Ibn Arabi kwa nakira, Ibn Arabi, Ibn Arabi kwa nakira, At-Tai Muhiddin Abu Abdullah Muhiddin Muhammad bin Ali bin Muhammad. Mzingatieni huyu mtu, Al-Sheikh Al-Akbar wal-Kibrit Al-Ahmar inda As-Sufiyya. Katika vitabu alivyonavyo ni Al-Futuhat Al-Makkiyya na Fususul Hikam na Mizanu Ash-Shi'ri, Diwanu Ash-Shi'ri na vinginevyo katika vitabu vyake. Amefariki Damascus, Syria mwaka wa 638, sita situmia Amefariki 38 wa 600. Huyu bwana haya ndio madhehebu yake, na katika aliyosema kwenye kitabu chake Al-Futuhatul Makkiyya, hajazuliwa, anasema ala kullu qawlin fil wujudi kalamuhu sawa'un alaina nathruhu wa nidhamuhu. Ala kullu qawlin fil wujudi kalamuhu sawa'un alaina nathruhu wa nidhamuhu. Fahamuni kwamba kila kauli katika huu ulimwengu ni maneno yake, ni mamoja kwetu sisi, ni ya nathri au ni ya shairi, ni tungo za shairi au kwa nathri, vivyo itakavyokuwa, lakini kile unachokisikia katika huu ulimwengu katika maneno ni maneno yake. Madhehebu haya yamejengwa juu ya kauli ya wahdatul wujud, kwa maana kwamba katika huu ulimwengu alwujudu wahid, wenye kupatikana ni kitu hiki kimoja tu, yani vitu vyote ni kitu kimoja, hakuna tofauti baina ya Rabbu na abd, Bwana Allah Mola na kiumbe, wala hakuna tofauti baina ya Khaliq na makhluq, bal alwujudu kulluhu wahid. Ndio madhehebu yao. Katika maneno aliyosema Ibn Arabi At-Tai, anasema ar-rabbu haqqun wal-'abdu haqqun ya laita shi'ri man al-mukallaf. Mola ni haki na mja pia naye ni haki, lakini natamani kujua nani aliyemukallaf baina hawa wawili. In qulta 'abdun fadhaka maytun au qulta rabbun anna yukallafu. Kwa hiyo kwake rabbu na abdu ni kitu kimoja. Nani alikuwa mukallafu hapo? Ukisema abdi basi wewe ni mayiti tu, na ukisema rabbu basi vipi atakuwa ni mukallafu? Alhasil, wana maneno mengi ya kufuru. Wewe wanasema ulimwengu wote ni kitu kimoja, ukimwona huyu, huyu ndio Mungu, Mungu ndio wewe.